Bonde kama bonde na taasisi nyingine zinazohusiana na maji wana kazi kubwa ndani ya kutunza mazingira yaliyokuwemo ndani ya Morogoro. Sasa mipango yao ya kutunza ukweli inatakiwa iwe yenye uhakika, isiwe mipango ya kubabaisha au ya kubahatisha. Mipango ya kupanda miti, serikali imetuambia tupande miti, sawa, miti mingi tumepanda, lakini ukihesabu hiyo iliyopandwa pengine nusu na robo yake haipo. Tumelitolea mfano lile hapo tunapopanda miti sana kwenye bwawa la Mindu, imekuwa kama ndio sehemu ambayo kila siku kila anayetaka kupanda miti twendeni wapi? Bwawa la Mindu. Lakini ukienda ukaiangalia ile miti ifanye nini? Haipo. Kisa kwa sababu hatukuchagua aina ya mti ambao unaotakiwa tupande. Kwa hivyo kuna suala zima la kuona tunapanda miti, lakini tunachagua mpaka miti ile tunayoipanda ambayo inaweza ikawatoa watu wetu, ikawasaidia watu wetu katika kupata kipato cha kila siku.
Mpaka tunavyoongea hivi sasa tumeshapanda miti 5,000 ya mikarafuu. Hii tulilipokea na tunalitekeleza sasa. Tunakiri kwamba tumekuwa na programu ya upandaji wa miti, lakini idea hii ya kupanda miti ambayo ni chachu kwa wananchi wanaoishi karibu na vyanzo vya maji tumeichukua na tunaitekeleza kwa wakati. Tunakiri kwamba kuna maeneo mengi ya usimamizi, lakini tunakiri kabisa kwamba tuna nguvu kubwa ambayo tumeiwekeza ya upandaji wa mikarafuu, upandaji wa miparachichi, upandaji wa migomba, hasa wale wanaoishi pembezoni mwa vyanzo vyetu vya maji wanufaike na iwe chanzo pia cha kiuchumi, kwa sababu maeneo mengi ya hifadhi ya milima Uluguru kuna wananchi wanaishi mle, shughuli zao za kiuchumi ni kilimo. Kuwakataza kulima ni kuwaua kiuchumi. Kwa hiyo kuwa na mimea mbadala ambayo pia itawasaidia katika nafasi zao za kiuchumi ni kuishi kirafiki na vyanzo vyetu vya maji.
Tayari tumeshafanya utafiti na tumebaini maeneo yote ambayo hayakuwa na maji na sasa hivi tumeshapata pointi za kuchimba. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi na yenyewe tunaenda kuyafikia. Lengo lote hili ni kutekeleza maelekezo ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kwa asilimia tulizonazo sisi kama upande wa vijijini tunatakiwa kufikia mwaka 2025 tuwe tumefikia asilimia 85. Kwa hiyo kwa mikakati hii ambayo tunaenda nayo na miradi ambayo tunayo inayoendelea na miradi mipya ambayo inaenda kutekelezwa kwa mwaka unaokuja 24 25 na miradi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo ambayo tunatarajia kufikia Desemba ya mwaka huu 2024 ikamilike. Tunatarajia mpaka kufikia Desemba 2025 kwa maeneo ya vijijini tutakuwa tumefikia asilimia 91. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa maji itaenda kuimarika zaidi kwa kushirikiana na wenzetu.